Nafuta. I say Dante kama Dante.
Ah, Ticha Bakora.
Ni mimi mwenye mtu wa kuwarekebisha.
Ah, karibu ndugu yangu.
Mambo ni yetu.
Ah, kama kawa.
Haipingwi kabisa.
Ah, ile ile.
Unateseka ukiwa hapa.
Ah, naona kama kaida yako.
Imedondoka.
Ah, wae. Leo Ticha Bakora kanitembelea maeneo ya nyumbani.
Nimekutembelea kweli na nikakutembelea tena.
Ah, kweli nakubali. Ehe.
Ni aje aise?
Ah, kama kawa.
Mambo ni yetu si.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sikupingi bablai.
Eh, ehe.
Bablai sema nini se?
Eh.
Morning morning imedondoka hapa asubuhi sana na shida hii. Mimi nataka bike yako ile niende nayo maskuli.
Eh. Bike yangu tena?
Nataka baskeli yako aise, si mwanangu sana. Wewe shoga yangu aise. Nataka ile baskeli.
Sasa basikeli yangu naenda naje skuli kati wewe una bike, yaani una chuma pikipiki mpya. Naona nichola eh.
Bablai wewe ni mizadi nini? Mbona fuatilia life langu aise? Usitake kujua kwa nini siendi na ile pikipiki. Mimi na maisha yangu najua nini nafanya aise. Mimi ni teacher nafuata protocol zangu mimi za kichuga chuga. Kurarua aise bablai.
Sasa kwa nini uende na pikipiki nduza shuleni kwenu kavimbe? Wewe si teacher?
Vunga. Bablai ni vunga. Tuongee kikubwa. Bike unanipa unipe?
Sema hapa ni kipengele hapo kivuko kwenye bike kati mtu nduza unayo kabisa pale chuma mpya.
Sasa mbona ng'ang'anie isi bablai nini nini wewe si shoga yangu tumesoma wote.
Shoga yako tena?
Shoga yangu toka kitambo.
Ah, unahitaji shoga yako Ticha Bakora. Sikia tuachana nayo. Mimi bike ninayo iko ndani. Na unajua mimi situmiagi sana.
I know that.
Ehe. Kwa hiyo sikia, kwa sababu wewe kama mwanangu Ticha Bakora nitakupa. Sawa. Mimi nitakupa ufanyie mambo yako yote. Lakini hiyo si unajua jombo.
Wow. Well, very well, very well. Nakuja kama teacher. Sasa bablai hapo nataka mimi nikudondoshee how much?
Aha. Sikia. Mimi nataka unipe hizi tatu tu, 30 tu.
Tatu. Ah!
Hata 30 basi.
Kabisa. I say, asin, oh, I say bablai ni maisha ipingwe.
Fresh. Ha?
We chali yangu kila wiki na kudondoshea salasi.
Au vipi?
Vunga bablai nchezaga nayo mazingira se.
Ah, Ticha Bakora.
Ndo mimi mwenye bablai ni teacher kutoka Chuga mzwa kuwarekebisha.
Ah, kweli nakubali.
Nenda basi wanafunzi wangu wananisubiria klasi.
Na iko tu ndani.
Chapu kabla sijaanza na wewe bablai nini aje wewe.
Tulia basi.
Chapu ati.
Asubuhi asubuhi. Mwana nduza hii hapa. Mali safi kabisa hii hapa Ticha Bakora.
Bablai nini nimechelewa skuli.
Ah, tulia sasa, mbona tujaelewana?
Bablai nini narudi sisi nimekubaliana kabisa kila wiki na kudondoshea 30 bablai ni aje.
Sasa sinipe kabisa sasa hiyo mali.
Acha haraka, acha mapepe, sisi tushakubaliana baada ya wiki mimi nakudondoshea maokoto yako.
Oa, Ticha Bakora fanya kweli basi.
Funga se. Kama tulivyoongea kubwa kuliko.
Si. Huyu jamaa vipi tena?
Picha Madam Sia ni aje?
Poa mwalimu Bakora, vipi?
Mambo ni yache kama jina langu.
Safi. Nakuona upo na ndinga lako hapa.
Nimejaa tele kama Sarafina. Umeliona? Na kichuguu kinachangia.
Na hizo bakora ndugu yangu.
Sasa unajua nini? Nimekaa toka klasi kule nafundisha wale watoto. Nachungulia hivi dirishani na kuona kabisa. Sasa ule Madam Sia anaelekea wapi? Mbona anaondoka na haraka haraka hivi? Shida ni nini?
Najisikia sikia vibaya nikasema ngoja tu niende kwa mwalimu mkuu niende nikaombe ruhusa niende zangu nyumbani. Ambie mwalimu Bakora.
Ni mimi mwenyewe. Sasa kilichomfanya kufuata huko nje, kuna jambo ambalo mimi mwalimu Bakora linanitatiza. Linanizungusha.
Jambo gani hilo?
Unajua watoto sasa hivi watupanda kichwani. Na wao wanajikuta makambale, mtoto kambale, mwalimu kambale. Yaani tunachokifanya, wao ni watukutu darasani, vijiweni na wakuta wanafutafuta mibangi yao, mipepe mipepe yao. Juzi nimemkosa juzi ule mtoto wa mama na mtoto wa mama Dodo ule.
Yule mtukutu yule.
Nimemkuta kabisa na namba zake anafanyaga hivi. Anakula mpepe.
Tena asikii mtoto hivi yule mtoto wa yaani mimi nimechoka yule mtoto.
Tena bangi anatafuna yule. Bangi anatafuna yule avuti. Sasa nilichokipanga nikapanga kwenye protoko yangu ya akili nikasema nikufate wewe Madam Sia, tuunde kamati yetu tuachane na wale walimu wengine kina mwalimu Jose kina mwalimu nani.
Wawili.
Nataka tuzurule mtaani siku za shule, tukiwakuta mtaani tunawaralua.
Yaani mimi nitembee tembee nikatafuta wale wajinga wajinga wale.
Fanya hivyo sasa shoga yangu ni aje?
Afu niwaache wale waliokuja kusoma, yaani niende nikahangaika na wale wapumbavu wanaovuta bangi wale. Hapana, siwezi kuhangaika nao.
Twende tukawatembezee bakora tukawararue tukawachape.
Hapana.
Watatuelewa tu aisee Madam Sia.
Kama shuleni kwenyewe hatuelewi. Watuelewe huko mtaani.
Hii.
Sasa tunaweza kuhangaika nini ya mtaani ndugu yangu? Mimi hata sihangaiki mwenzio. Wewe kama sihangaiki.
Acha. Kwa mwalimu kumekuwa Yudas.
Bwana mwalimu Bakora bwana sinanili bwana. Mimi sitaki bwana.
Unanisariti.
Sio za kusaliti. Mimi sitaki. Mimi bora tu niwafundishe wale wanaojielewa. Wanaojua elimu kwamba tumekuja kusoma mambo ya baadaye watakuwa marais, mbunge, nani, waziri, eh? Lakini wao wanaenda kuhangaika na wale wapumbavu wavuta bangi kila muda na bangi bangi. Wanamwelekeza mtu anakurusha ngumi hivi. Mimi siwezi kwa kweli. Wewe kama unaweza hiyo kazi, wewe nenda tu kahangaike nao. Mimi naendelea na watu wewe wastaarabu.
Baridi nitazurula mwenye mtaani nitaanza patro yangu.
Wewe zurura tu, mimi hapana siwezi.
Umenisariti.
Nimewashinda, hapana.
Baridi chalia ara mwalimu Bakora anatembea. Baridi ngoja niendelee nikawamalizia wale wanafunzi wangu darasani.
Sikia mwanangu, kuja hapa muda mrefu tunakuona umenuna. Uongee chochote vipi huko ulikotoka? Salama? Sio nakuja kukaa hapa afu unashika mdomo unanuna kukimbiza. Maskani nitakuchapa, nitakukimbiza. Sikia?
Yaani mwanangu hapa yani mpaka nakwambia hivi, yani mpaka nakwambia hivi. Huko mnishakinukisha. Eti mimi eti sister jana niambia mimi nioshe vyombo mimi. Mimi wa kuosha vyombo kweli mimi, yani uniambie nioshe vyombo kabisa eti na mimi nikusikilize. Ah, mimi nikaona jau jau penyewe, nikaamka nikachili na mwanangu maskani. Si unajua mwanangu maskani yetu wewe mwenyewe si unaelewa? Si unaelewa kabisa. 13 mate mate tuna nini?
Nyana.
Sasa si ndio kama hivyo mwanangu.
Mwanangu yani wewe bora sister yako. Mimi pale shule kuna kimwalimu fulani kinaingia. Mkuda mwalimu afu ananijua. Cha Bakora, umeona pisi.
Ile pisi au tomboy?
Basi mwana mtoto yule pale.
Ah, ile pisi kweli. Sema mwanangu kana shawishi shawishi fulani.
Sikia mtoto wako.
Ah, mimi sicheleweshagi. Si unajua mimi msukuma bara langu. Sicheleweshagi. Sasa wasikilizia. Mimi naenda pale na konka, afu naweka saundi zangu. Si unajua kama vile. Wewe tulia, wewe ninapomaliza sasa. Nipe kitu kwanza hapa. Sister, sister, sister. Sister. Samahani, mambo.
Oa, we vipi we?
Sasa nimekwambia mambo tu kama tu binadamu wa kawaida anavyoambiwa mambo.
Oa, usiniletee ushamba. Mambo kuhusu nini? Oa, usiniletee pigo kama hizo najua. Nitakuvuruga sasa hivi. Sichukulie poa. Mimi na sura ya mama ila roho ya baba. Oa.
Jichunge babu.
Yaani mtoto mzuri kama wewe, mtoto mkali kabisa. Yaani sukari yetu kabisa, yani unanitolea pateni, unanitolea namba mimi wewe.
Oa.
Eh?
Oa, mimi nene ni mzuri. Eh? Mimi nene ni mzuri. Oa, usiniletee uchawa na kuvuruga sasa hivi. Oa, nitokee babu.
Yaani mtoto mkali kama wewe kabisa unanitolea.
Oa, toka, kausha. Hii, we mshamba nini wewe? Toka. Oa, msipe toka mshamba nini?
Yaani mtoto mzuri.
Mwangalie ocho usimwangalie nini? Oa, cheki na wote.
Aisee, kweli duniani shida zipo. Umeshanilamba. Sema ule mtoto alhamdulillah nitakupataga tu ante wewe nitolee pate unajifanya msee. Baridi. Oya, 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 mnipe kitu kwanza cha uzito.
Au sio? Ile tano.
Nishamaliza.
Amba mshamba, umemaliza wapi? Wewe pale simekuona mwanangu pale umetupa hapo.
Nini tupwe mimi? Yaani pale ngoja sasa nikuelezee vizuri. Yaani pale mchumba si unajua ile emotion kwa ndani mkumbatie hivi sasa ni muwao hii. Kumbe ile mchumba alivyokuwa anapalangana sasa akanisukuma ndo akaniambia bahati mbaya jamani lakini nimekupenda.
Tulia, usinifanye mimi wakuja. Mimi nimekaa hapa nimesizi na nasikiza kila kitu mdogo wangu. Sio nakuja pale tio, sikutaki, sikupendi, unatupa kama vile. Sikia mwanangu, wewe nikatae. Maskani kwangu sitaki nikuone wewe. Unasikia? Sikia, wewe nikataa, wewe nikatae kabisa.
Basi yule mmoja sio mtoto wa mama Dodo kabisa. Vijana kama hawa katika taifa letu wana mchango mdogo sana. Sasa ningempata mmoja angemlalua. Sasa nakumbuka enzi za mwalimu kabla ya uhai wake alisemaga kitu kimoja, anasisitiza mambo matatu asibaguliwe: udini, ukabila na usimba na Yanga. So Simba na Yanga ni ujinsia. Ningempata yule mmoja, sio mtoto wa mama Dodo.
Toka Jumatatu mpaka leo Alhamisi. Nataka uniambie kwa nini hujaenda shule? Na taarifa yote sijapata. Nataka nipate taarifa nijue ilikuwaje au nianze kufuatilia.
Ile Jumamosi mwalimu Bakora alituambia twende shule. Nilienda na nguo za nyumbani. Kipindi narudi kutoka shule.
Kwa mwanangu mpaka sasa bado hajatokea tu wale washikaji.
Unajua leo weekend Jumamosi, kwa leo afro itakuwa kuna teacher kaja, teacher Bakora.
Ah. Sema mwanangu kwa mdogo wetu.
Mdogo, wewe simama.
Watu subiria hapo hapo. Kwangu vipi?
Vipi? Tulia. Sasa sikia mdogo wangu. Mimi kuna mazingira fulani sile hapo kwenye kaona chochote. Nikindie.
Mimi hapa nimebaki na hela tu ya kula nyumbani.
Lete hiyo hiyo vipi? Mba mshamba hivyo.
Mimi nimebaki na hii tu ya kula hii.
Lete.
Hapo sikilizia, hujabakia na vichenji kwanza kidogo hapo. Eh? Una vichenji hapo? Tulia mdogo wangu wewe vipi wewe? Kwa turafu umevaa mkanda wa sibeti hapa mdogo wangu nachukulia poa. Alafu sasa ukikutana sikia, ukikutana siku zingine na masura kama hizi mdogo wangu usichukulie poa. Chenge mshikaji wangu au sio?
Ulinipa taarifa?
Hapana.
Kwa nini umefanya makosa bila kunipa taarifa?
Sawa, nimekuelewa. Kwa sasa hivi sasa inabidi ufanye kitu kimoja ambacho cha kukusaidia wewe na maisha yako, kwa sababu elimu ni bure na elimu ni mfundisho wa dunia. Ila sasa unatakiwa ukitoka hapa uende tena kule kule shule. Kuhusiana na hao vijana wako, watakiwa ongea na mwalimu wako. Mwalimu wako mkuu si yupo?
Ndio.
Inabidi uongee na mwalimu wako mkuu kwamba mwalimu mkuu, mimi kuna watu mbili tatu wananisumbua, moja mbili tatu. Yeye hawezi kuweka ulinzi. Kesho Ijumaa nataka uende shule na nitakufuatilia kuanzia mwanzo unavyotoka mpaka unapoenda.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Madam Sia kama Madam Sia ni aje?
Nakuona Ticha Bakora, naona umepita pita vipi, umepajuaje hapa nyumbani?
Ai, sasa unajua kule nimeelezea elezea mwalimu akaniambia mtu anapatikana mandigila fulani hivi ni aje ni aje. Hapa ndio.
Ah, karibu.
Ehe. Ah, asante ndo nimefika. Mara ya mwisho uliniambia kwamba ndo vile unaumwa umwa unarudi mahome nini.
Sasa hivi ndo najisikia vizuri nini, unaona sio nimechangamka changamka nini hapa ni.
Sasa umekaa muda mrefu.
Si umeniona?
Siku 5 zote kabisa umechili mahome aise. Au kuna jitu ndani huko ni?
Hamna.
Kabisa. Nikwambie kwanza kitu.
Niambie.
Nikwambie ninachotaka nikwambie.
Wewe sema tu. Kwani
Utakubali?
au kuna kitu gani?
Afu wewe. Mimi zako
Mpaka sikuelewi.
mimi mwenzio afu wewe na mimba yako. Kubali sasa.
Ni mambo yako hivi, mambo yako au uachagi eti eh?
Sasa ukubali jamani.
Yaani yoko hicho kitu ndo cha kuniambia mimi hicho.
Ungecheka saa ngapi sasa?
Ticha Bakora bwana.
Yaani sasa hapo ndo nilitaka ufurahi kwanza afu ndo nikwambie kweli mwenzio mimi nakupenda kutoka moyoni na
Nini? We, ishia hapo hapo koma. Unampenda nani?
punguza voice basi sema Milo.
We? Hivyo wewe. Si nisemaje? Si niongee nini? Hivyo kwa kuniangalia chini mpaka juu.
Afu wewe. Wewe
Hivyo unaweza
badala mama mzazi unafata wewe.
tulia.
Kubali.
Koma.
Nakupenda mpaka nakupenda tena.
We? Hey.
Ukinikubalia na kununulia Mary bali ninayo. Tu.
Tena ishia hapo hapo.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Naomba uondoke.
Nge basi hilo jibu hapa hapa cha.
Naomba uondoke.
Yaani mpaka nje watu. Nini ngoja basi kwanza ise.
Na kama unanizoea vile.
Acha mambo yako basi. Tutaongea tena nini mbona unakuja fujo hivyo sema Milo.
Vipi? Kuja kuja nyumbani hapa tu.
Takuja basi maskuli
Hebu nenda huko mshati yule.
nakupenda mpaka nakupenda tena.
Sasa mwanangu, mi bana kilicho nileta mpaka tumekaa hapa mwanangu, tunakaa tunaongea hivi. Ba unamkumbuka demu wa siku ile mpaka unakumbuka kwenye reaction ile motion ya siku ile mpaka akanisukuma hivi, si unakumbuka siku ile ukaniponda?
Mimi nakumbuka afensha kukataa.
Sasa mwanangu ulinikataje wakati mchumba alijaa mwenyewe, si unaelewa? Mimi sicheleweshagi msukuma.
Au sio?
Tusifike sasa mbali sana tukafanya maelezo yakawa mengi. Sasa sikia, kumbe yule mchumba mwanangu anasoma mwanangu.
Sikia mshamba, usongee tantalila zako. Yule mchumba anavyoonekana asomi. Afu haiwezekani ukasoma shule naye moja. Nasikia kama umekosa maneno ya kuniambia, sema mimi jichenge sasa hivi nikatafute zangu hela.
Tusifike sana mbali, maneno yakawa kibao, mwisho tukashangaa tumeshuka si wenyewe. Sasa sikiliza, mimi nitaanzisha naye mazoea yule mchumba mwenyewe. Si hutaki kuamini? Si hutaki kuamini na unahitaji uamini.
Ndio.
Sasa wewe sikilizia, mimi nitaanzisha naye mazoea, alafu wewe mwenyewe utaona sasa. Ili uweze kuhakikisha mwenyewe na utoe uthibitisho na ucomment na ulike.
Aje si?
Sasa basikeli unaendeshaje hivyo?
Yaani kule imetoka vizuri na mbwembwe zote. Wewe umenitisha sasa nikajua gorila limekaa hapa mbele.
Wewe hujui kuendesha basikeli nini mwanangu, unaendeshaje basikeli hivyo?
Ase vunga basi, mbona nitotoa akili ase. Kwanza mguu ulikuwa ni wa kwako.
Afu usiniambie mguu ni wa kwangu bwana.
Mguu ni wa kwako.
Oa.
Ko.
Oa, mguu ni wa kwako, mguu unawezaje kwa kwangu kati miguu ya kwako? Sema kuna kuja kwangu. Wewe vipi Ticha Bakora?
Ba.
Afu si mwalimu afu unashinda kuongea.
Vunga basi.
Ticha Bakora umelewa au?
Tulia sasa. Unanidai shilingi ngapi vile?
Nakudai 30,000.
Lia Edeni alikae. Hivi hela ipungui pungui kabisa.
Haiwezi kupungua.
Hiyo mitatu iweze kupungua.
Tunaenda na makubaliano.
Aise unazichungulia kazi natoka mfukoni kwako.
Na shida ya hela.
Anzaga na falu huyo. Shika na wewe sana sura moja. Huyo kafanana naye. Babla ni umeona sema baki mingapi hapo?
Hapa imebaki 23,000.
23 mvipe sasa watoto wamegoma kabisa kutoa hela za tuition.
Sitaki kuniambia habari za watoto bwana. Sisi tukubaliana hela watoto, hela unatoa wewe.
Mimi nitakupa 20,000 basi hiyo tatu vu. Alafu umeona hiyo mitatu vunga sasa. Vunga kabisa sasa uvunge sasa.
Hamna, wewe umefanya hivyo njoo malizia 23,000. Kwa basi kenyewe hiyo jinsi unavyoendesha na kana sijui ujue vizuri hapo kwa sijaikagua.
Tulia basi, ushaanza kuletea kesi. Sijaziona siku zangu na wiki nzima. Sijaziona siku zangu na wiki nzima baadaye.
Sasa ngoja basi.
Achana na mimi.
Wa mwanangu vipi?
Kama kabisa.
Unyama kabisa. Sasa ndio wewe ambaye nilikuwa nakwambia.
Ah, ndio huyo.
Ndio wewe ambaye nilikuwa nakwambia tena tunasoma naye shule hiyo.
Moja.
Shule moja. Si ulikuwa amini? Sasa leo nimemleta sasa.
Sikia mwanangu. Sijaukata maskani manyungu hapa. Takutimua. Ah, najua watoto wa kike na kupiga manyungu kichizi. Takutimua maskani hapa.
Hi, wa vipi mwanangu mshamba ni? Naona kuja kunitoa kula afu unakuja kunionyesha na shamba mwanangu, sema unazingua kama nini? Oa nte moja sekta inajirudia unajua. Pigo za zao simaindishi unajua. Nitakuvuruga sasa hivi na wewe.
Wewe si nimekuelekeza mwanangu, mbona unaita mapepe sasa mwanangu? Wewe mwenyewe usimuone hivi ukamuona dem sijui mtoto mkali mzuri kama hivyo. Sura ya baba ilo mbaya. Kwa hiyo sasa usije ukachukulia poa ukamuona sijui kaka kidemdem ana roho mbaya. Usimchukulie hivyo mchumba mwanangu, ni balaa.
Dalili basi. Swajua nitakukojoa hapo mwenyewe. Swajua mjomba wako anataka kumwaga kidogo ili chafu.
Baridi basi hapa. Baridi mwanangu, tunaenda kusubiria hapa tumechili chili kidogo. Si unajua tena mwanangu?
Dalili.
Afu unazingua mwanangu. Sasa tugana naletea mimi.
Ah, wewe mtoto sasa alikuwa analeta pigo za kishamba. Hebu njoo kwanza ukae kwanza hapa.
Naomba.
Sasa unaona sasa hapa maisha ya ukweli hapa. Hapa ndo maskani yangu sasa mimi ninapochiliga. Kutoka kule kwenye maisha yetu yale tunakuja hapa tunachili hatuelewi wauni. Si unajua tena penyewe shule yenyewe kama ujinga tu.
Oh. Oa, sasa umezingua hapo wenyewe. Wewe kama na mia, nigenka nwekali mwanangu.
Ah. Yaani wewe kila siku mia, kila siku mia, yaani shida hazikuishi. Ah.
Habari za kipindi sumu rich. Ili ndo taka lako sio nasumbua mwalimu Bakora. Na nyinyi mnasoma skuli gani?
Haujui.
Mnajikuta na masimba simba na gonte sio naanza na wewe. Wewe fala kula hii chuma unasemaje?
Mimi sijanichapa, nisamehe.
Bado hujasema unajifanya wewe, unajifanya 4 5. Jifanya 4 5.
Hamna mwalimu, nisamehe, sijanichapa nje kule.
Mimi 666 namba ya majini, namba ya teka teka. Nanyi mafala ungeni tena hapa. Nyinyi si shule yenu inaitwa hujui?
Nisamehe.
Wewe unajifanya 45 sio?
Hamna mwalimu.
Wewe 32 wewe una namba. Mimi 666 namba ya majini, shika chini hapo.
Tusamee, tusamee mwalimu.
Shika chini hapo. Shika chini, na shika chini.
Vipindi vilikuwa vimeisha.
Bado hujasema.
Nisamehe.
Mimi ndo mwalimu kurekebisha wewe.
Sawa, vipindi vya sasa vimeisha.
Ukishika nafuta. Ukishika nafuta. Ukishika nafuta. Afu 4 5 unajifanya ni sana.
Hamna mwalimu.
Sasa tuondoke. Nakupeleka darasani. Naenda kupigwa na shule nzima. Sasa.